Imani na wewe. Karibu Roho wa Bwana useme nasi tena waziwazi asubuhi na mchana wa leo. Ujifunue kwetu Baba kama Mungu utusaidie hai. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Nisikie makofi mengi kwa Bwana, ninaomba ukae. Asante waimbaji. Amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi mengi tena kwa ajili ya Bwana. Mgeukie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena Yesu anakupenda na mimi pia nakupenda. Na kama umependeza, mwambie umependeza katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama hujui jina lake, basi mwambie, muulize mpendwa anaitwa nani, na jitahidi unachukua namba yake ya simu au sanduku lake la posta kwa ajili ya mawasiliano ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninanyenyekea sana mbele za Mungu aliye hai tena kwa kutupa asubuhi yenye baraka kama hii. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambayo umepata nafasi ya kusogea nyumbani mwa Bwana. Leo ibada yetu imekuwa na upako usiokuwa kawaida, nguvu za Mungu ziko hapa zinatembea. Lakini pia nawashukuru sana waimbaji kwa uimbaji wenu mzuri, na Mungu awabariki sana. Kwaya uinjilisti leo mmeimba na upako usio wa kawaida, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mmepiga yani kwa viwango vya kimataifa. Lakini kuna wakati mwingine mnatuboaga hapa, tunakuwa tunakuja Evening Glory hapa, tunakuta waimbaji mmedonji. Kuna wakati mnazinguaga sana yani. Mungu awasaidie upako tulioona leo hapa na kesho jioni uwepo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila mmoja na maeneo yake. Kwa kweli mimi bila kuimba huwa sijisikii. Si unajua mimi ndio wale wale. Asili yetu sisi Wanyamwezi Wasukuma tuna tabia ya kuimba, ndio desturi yetu yani. Na hata hakuna kilabu cha Wasukuma au Wanyamwezi ambacho hakina mpiga ngoma au mpiga zeze. Hata enzi zile yani huko ukikuta kwenye vilabu vyetu vile, ukienda kugonga wanzuki lazima kuna ngoma pale watu wanaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mzee mmoja aliwahi kutia fora, alikuja Dar es Salaam hapa, ametokea kule Shinyanga, akaenda kwenye harusi na mwanae. Alipofika harusini amezoea kilewa mpaka aimbe. Sasa yupo kwenye hoteli kubwa sana hapa, yuko Serena, akataka aimbe kwa sababu ameshagonga barimi sasa. Mwanae anamwambia, baba, hapa mjini huwezi kuimba. Anamwambia hapana mwanangu, pombe bila kuimba hainogi. Sasa ibada bila kuimba kwa kweli tunapata shida sana sisi wengine. Mungu awabariki sana kwa utumishi wenu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unipe muda mchache nikupe habari ambazo Mungu amenipa niseme na wewe asubuhi ya leo. Somo ambalo tutafakari leo asubuhi lina kichwa kinachosema kutembelewa na Bwana au kutembelewa na Mungu. Na Mungu ametutembelea asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembelewa na Mungu. Na tutaangalia mambo machache ambayo yanatokea baada ya Bwana au baada ya Yesu au baada ya Mungu kumtembelea mtu kwenye maisha yako. Fungua nami kile kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ile ya 5, tutasoma ule mstari kuanzia mstari ule wa pili. Mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari wake wa pili. Yohana sura ya 5 mstari wa pili, kutembelewa na Bwana. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakimngoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa ameupata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi.
Maji yanapo, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Nayo ilikuwa sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo inahusu safari ya Yesu. Baada ya sikukuu ya Wayahudi, Pasaka ya kwao, Yesu akaenda Yerusalemu. Yesu alipokwenda Yerusalemu akapita kwenye eneo linaloitwa mlango wa kondoo. Akapita kwenye eneo linaloitwa mlango wa kondoo. Mji wa Yerusalemu ulikuwa na malango 7, na kila lango lilikuwa lina kazi yake. Na hili lango la kondoo lilikuwa lina kazi yake kama inavyojulikana. Lango la kondoo maana kilikuwa ni lango la kupisha mifugo kwenda machungani. Na Biblia inasema kwenye mlango wa kondoo palikuwepo na birika linaloitwa kwa Kiebrania Bethzatha. Bethzatha ni vigumu kidogo kulitamka kwa sisi ambao tulichelewa kidogo kuongea. Bethzatha, hebu tamka wote Bethzatha. Ukiliongea lazima uwe hauna mwanya. Kama una mwanya unapata tabu kidogo. Lilikuwepo birika hili linaitwa Bethzatha kwenye huo mlango wa kondoo. Na Yesu akapita kwenye mlango wa kondoo. Na hili birika ni visima au mabwawa ambao walikuwa wanayachimba watu maalum kwa ajili ya kunyweshea mifugo au visima kwa ajili ya maji ya kutumia. Lakini hili birika la Bethzatha lilikuwa limechimbwa au lilikuwa limetengenezwa maalum kwa ajili ya maji ya kutawazia watu wanaoingia ibadani kwenye mahekalu ya Wayahudi. Ndio ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo lilikuwa limechimbwa au limetengenezwa mwambani. Maanake maji yake yalikuwa yanaweza kukaa kama vile yamekaa kwenye sinki, kama vile yamekaa kwenye tenki, pasipo kupungua wala kuisha. Yalikuwa yamekaa maji pale kwa wakati wa kutosha. Na baadaye ikajulikana ya kwamba watu wakagundua ya kwamba kwenye lile birika yale maji yake ukijichovya magonjwa yako yote yanaweza yakapona. Kwa jamii kubwa ya watu wakaanza kwenda kwenye kile kisima, wakaanza kwenda kwenye lile birika, wanajichovya, wanapona magonjwa yao. Naamini kuna mtu ambaye labda aliwahi kuingia bahati mbaya akiwa anaumwa akatoka amepona, akawaambia aise, mimi niliingia tu pale nikapona ugonjwa wangu. Kwa watu wakawa wanaenda mara kwa mara kujichovya kwenye lile birika la Bethzatha na magonjwa yao yakapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hili birika pamoja na kwamba lilikuwa linaponya, pamoja na kwamba lilikuwa msaada, kumbuka, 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 sio kazi yake. Yaani ile ilitokea emergency tu, lakini ilikuwa sio la kudumu. Kazi yake ilikuwa ni maji ya kutawadha, lakini sasa limeanza kuponya. Kwa watu wanatumia kuponya ili waponye magonjwa yao, lakini haikuwa kusudi la kuchimbwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza kuvitumia kwa matumizi yasiyo sahihi, lakini sio matumizi yake sahihi. Amen. Unaelewa sawa sawa eh? Kuna vitu vinaweza vikatumika temporary, lakini sio kwa matumizi ya kudumu. Kuna muda vitakoma. Kuna watu unaweza kuambatana nao kwa muda, lakini sio wakati wote. Baada ya watu kulizoea, ndipo baadaye wakagundua kwamba kumbe kuna wakati malaika huwa anakuja anayatibua yale maji, na hauwezi kujichovya kama malaika hajaja, na anayeponaga anakuwaga ni wa kwanza. Kwa wa pili, wa tatu hawezi kupona mpaka asubirie malaika mwingine aje. Kwa birika la Bethzatha lilikuwa lina msaada, lakini birika la Bethzatha lilikuwa pia lina mapungufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mapungufu yake ilikuwa ni kwamba hauwezi kupona ukiwa watatu, hauwezi kupona ukiwa wa pili, ulikuwa unapona ukiwa wa kwanza. Kwa hiyo ukija wa pili, wa tatu, haliwezi kusaidia. Lakini pia lilikuwa na mapungufu mengine, lilikuwa linaponya magonjwa tu. Wenye magonjwa ndio walikuwa wanapona, lakini wenye njaa walikuwa hawapati chakula. Wenye magomvi ambao hawana amani kwenye ndoa zao walikuwa hawapati amani birikani. Bwana Yesu asifiwe. Wenye shida za kiroho Wenye shida zingine walikuwa hawapati msaada birikani. Birika lilikuwa na mapungufu yake, lilikuwa linaponya, lakini birika lilikuwa na mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinaweza kuwa vinakusaidia, vinaitwa Bethzatha, lakini ukiviangalia kwa kina vina mapungufu yake. Kuna maeneo ambayo tunaweza kuwa tunapata kipato ni Bethzatha. Kwa nini nasema Bethzatha? Ni kwa sababu yanaweza yakawa yanaponya vitu vichache tu, lakini vingine haviwezi kusaidika. Mabinti na vijana mnaochumbiana, kuna uchumba ambao unaweza kuwa nao ukawa ni Bethzatha. Unaweza kukupa out, unaweza kukupa simu macho matatu, unaweza kukupa kitenge, unaweza kukupeleka Nairobi, unaweza kukupeleka Serengeti, lakini huo uchumba hauwezi kukupa ndoa. Huo uchumba unaitwa Bethzatha. Unakupa vitu fulani, lakini vitu vingine hauwezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapungufu mengine ya Bethzatha ni haya: ilikuwa hauwezi kuingia mpaka malaika aje atibue, yaani mpaka aje malaika asababishe jambo. Lakini jambo la pili tena, ulikuwa huwezi kujiweka mwenyewe mpaka upate mtu wa kukuweka. Manake ungeweza kukawia kama malaika akiamua kugomea mbinguni miaka 30, utakaa birikani miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ambazo ni Bethzatha, haziwezi kusaidia mpaka mtu aje akusaidie. Yaani kuna maeneo watu wapo hawawezi kupokea msaada mpaka mtu mwingine aje akusaidie. Unaweza kuwa umekaa una elimu yako, lakini elimu kama ni Bethzatha haiwezi kusaidia wewe mwenyewe mpaka mtu kati atokee aje akusaidie. Asipotokea utakaa miaka ya kutosha. Na kwenye hili birika alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa amekaa kwa muda wa miaka 38. Unaweza kuona miaka 38 ni zaidi ya umri wa Yesu. Yeye ni umri wa ugonjwa. Yaani mtu aliugua Yesu, malaika hajaja kumwambia Mariamu utachukua mimba. Yeye alienda Bethzatha akakaa pale. Na amechelewa kwa miaka 38. Na Yesu anapomuuliza anamwambia sina mtu. Malaika huwa anakuja anatibua, lakini mimi nimekosa mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kwa hiyo huyu mtu amekaa pale miaka 38. Kilichomchelewesha ni mtu. Yuko Bethzatha, amekosa mtu. Sio kwamba yuko mbali, yuko Bethzatha, mahali panapoponya, lakini amekosa mtu wa kumtia birikani. Na birika linahitaji mpaka aje mtu wa kumtia birikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sharti la pili la Bethzatha, ili upone lazima uloane. Bila kuloana, ile tu kwamba uko Bethzatha, lazima mtu akutie birikani na hakikisha umeloana, umejichovya, ndio uweze kupokea uponyaji. Na kumbuka ni uponyaji tu, unapona unaondoka na njaa yako, unapona unaondoka na madeni yako. Bethzatha inaponya vitu kwa nusu nusu. Sema kutembelewa na Bwana. Yule baba akiwa amelala kwenye godoro kwa miaka 38, Yesu Kristo akati anakwenda Yerusalemu, akapita kwenye lango la kondoo, akapita Bethzatha. Ni maombi yangu kwa Bwana asubuhi ya leo, Yesu apite Bethzatha ya kwako katika jina la Yesu. Kama una uchumi Bethzatha, kama una biashara Bethzatha ambayo inakupa kodi ya nyumba tu, ambayo inakupa hela za kuvaa tu, lakini Bethzatha haiwezi kununua hata kiwanja. Yaani una miaka 60, 55, huna hata hatua moja ya kiwanja. Sio kwamba upate pesa, pesa unaoipata ni Bethzatha. Yaani inatibu njaa tu, haiwezi kukupa nyumba. Hiyo ni biashara Bethzatha, hiyo ni kazi Bethzatha. Haijalishi unaenda saluni kila wiki, unasuka nywele sangita na mwendokasi na mke na mwiba wa samaki namna gani, lakini kama hiyo biashara yako au kazi yako haiwezi kukupa vitu vya ziada, Haiwezi kufanya uweke akiba SACCOS. Hiyo biashara ni Bethzatha. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu apite Bethzatha kwako katika jina la Yesu. Yesu alipofika Bethzatha akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Yule bwana akatoa sababu zinazomfanya asiweze kuwa mzima, na sababu kuu, hana mtu wa kumtia birikani. Elimu unayo, lakini umekosa mtu wa kukutaja mahali. Ujuzi unao, lakini umekosa mtu wa kukutambulisha mahali. Huo ujuzi ni Bethzatha. Hiyo elimu ulio nayo, lakini mpaka apatikane mtu wa kukusemea, hiyo elimu ni Bethzatha. Dada, umbo unalo, sura hauhitaji mkorogo. Changamoto ni nani? Ni nani akutie birikani? Anayekosekana ni wa kukutia birikani. Sina mtu wa kunitia birikani. Unaweza ukakaa Bethzatha miaka 38, na saa hii naongea na mtu hapa amekaa mahali miaka 30, miaka 40, miaka 50, anasubiri mtu wa kumtia birikani. Habari njema ni kwamba ibada ya leo Yesu ametutembelea. Ibada ya leo Yesu amekuja. Haleluya! Yesu alipofika akamwambia, jitwike godoro lako uende, jitwike godoro lako uende. Akasema sina. Akamwambia, hapa unaondoka bila kuloana. Umesubiri mtu, umesubiri msaada, umesubiria malaika ashuke, malaika akashuka, ukasubiria mtu, mtu hajaonekana. Leo nimekutembelea mimi mwenyewe, jitwike godoro lako uende. Asubuhi ya leo, acha Bwana atembelee kwenye nyumba yako, acha Bwana atembelee familia yako, acha Bwana atembelee Bethzatha yako, mahali ambapo umekaa kwa miaka mingi. Oh, labda ni binti umechumbiwa, uchumba umekuwa Bethzatha, umesubiria iwe ndoa, ndoa imekuwa ndoano, unasubiria ndoa ipatikane, haiji. Uchumba umekuwa kachumbari, miaka 8 uchumba, miaka 12 uchumba. Huo ni uchumba au ni kachumbari? Acha Bwana leo atembelee Bethzatha yako, Bwana atembelee Bethzatha yako, ili ujitwike godoro lako uende katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu akatembelea Bethzatha, akamwambia yule bwana, haijalishi umekosa mtu wa kutia birikani, umekaa kwenye birika hili. Birika hili lilitengenezwa kwa kazi ya kutawazia, sio kuponywa. Uponyaji ilitokea dharura tu, ni kwa sababu mimi Yesu nilikuwa sijaja. Leo mimi nimekuja. Tangu Yesu alipokanyaga Bethzatha, Bethzatha kazi yake ilikwisha. Kwa nini? Yesu aliye maji ya uzima, Yesu aliye maji yaliyo hai, yeye akija akikutembelea hahitaji tena uloane, haitakiwi tena uloane. Yeye mwenyewe kwa neno lake tu unaondoka na unakuwa mzima katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwombea mtu mmoja asubuhi ya leo, yule ambaye amekaa mahali kwa miaka mingi, umesubiria msaada wa mwanadamu na msaada wa mwanadamu umekawia kwenye maisha yako. Hata waliokuleta Bethzatha wamekuacha, hata waliokubeba wamekuacha, waliokusomeshaga wamekuacha. Unatakiwa umpate mtu akusaidia. Acha Bwana Yesu mwenyewe aingilie kati. Acha Bwana Yesu yeye mwenyewe aingilie kati, akukute hapo ulipokaa, akukute hapo ulipokawia, akukute hapo ulipolala kwenye godoro lako, na kuambia jitwike godoro lako uende katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Sikia, Yesu akifika Bethzatha, jambo la kwanza, Yesu akifika Bethzatha, vile ambavyo, yani kile ambacho ulikuwa umekilalia unakiinua. Yesu akikutembelea Bethzatha, kile ambacho ulikuwa umekilalia unakiinua. Na mimi ni maombi yangu leo, mtu mmoja hapa alichokuwa amekilalia akakiinue kwa jina la Bwana. Unasema mtumishi, naongea nini? Nasema hivi, yule mgonjwa alikuwa amelalia godoro miaka 38. Sijui ilikuwa lina hali gani, sababu limeitwa godoro, sio mkeka. Sijui ilikuwa na hali gani. Godoro lako la miaka mingapi wewe? Sijui. Hebu sikia, godoro la miaka 38 amelilalia, na Biblia inasema huyu mtu alikuwa hawezi, maana yake alikuwa amepooza, anahitaji msaada.
Alikuwa amepooza, amelilalia godoro. Yeye anasubiri aje aende aloanishwe kwenye maji, lakini cha ajabu yeye ndiye analiloanisha godoro. Analiloanisha na nini? Si unajua alikuwa hawezi kwenda msalani, hawezi, vyote anaachilia pale pale. Badala ya yeye kuloanishwa na maji, yeye analoanisha godoro. Amelilalia godoro kwa miaka 38. Yesu alipofika akamwambia, liinue, ulililalia leo liinue. Nakumbuka Yakobo pia alifika mahali panapoitwa Luzu, ule wakati wa jioni akachoka akalala, lakini baada ya kuona malaika anapanda kushuka akasema haiwezekana, hapa ni nyumba ya Mungu. Mungu alikuwa akimtembelea pale Luzu Yakobo. Yakobo naye alipoamka, lile jiwe ambalo alikuwa amelalia Yakobo akaliinua. Ninamwona mtu mmoja hapa amelalia biashara yake, amelalia ndoa yake, imemchosha, inamuumiza, lakini amelalia, hana namna, anaililia kwa machozi, anailoanisha kwa machozi. Acha Bwana akutembelee ili kila ulichokilalia kikainuke tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mwenye imani ainue mikono yake juu, sema Yesu, nitembelee na mimi, tembelea na nyumba yangu, tembelea na watoto wangu, tembelea na ndoa yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Na ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu akavunja sheria ya Sabato, akamwambia jitwike godoro lako uende. Yule mtu akainuka ghafla, akajitwika, akalikunja godoro lake, akajitwika, akaondoka. Na alipokuwa anaenda, unajua huyu mtu, nashangaa huyu jamaa hakwenda nyumbani, alienda hekaluni. Tena alienda hekaluni na godoro. Jifikiri tupo kwenye ibada hapa, afu jamaa anaingia hapa na godoro. Yaani tupo kwenye ibada hapa, yaani jamaa wako, yaani uinjilisti wako anaimba hapa, mchungaji huko anatoa matangazo, afu jamaa anaingia na godoro mlangoni. Wapo kwenye wimbo, wapo kwenye wimbo, jamaa akaingia na godoro lake Wakamwambia we, sio ruhusa, hairuhusiwi kujitwika godoro siku ya Sabato. Kitu gani kimetokea? Na watu wanamjua, amelala birikani miaka 38, wanamjua, wanamwachaga pale pale. Sio kwamba hawamjui, wanamjua, lakini pamoja na kwamba wanamjua, hakupatikana mtu wa kumsaidia. Walikuwa wanampita, wanaenda wakiwa na ndugu zao, wanawachovya ndugu zao, wanapokea uponyaji, yeye wanamwacha. Hao wakamkuta, akawakuta hekaluni, wapo kwenye ibada, akaingia, wakaanza kumletea maneno, kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Akawaambia, nimeambiwa na yeye aliyeniponya ya kwamba jitwike godoro lako uende. Aliyeniponya ameniambia jitwike godoro lako uende. Haleluya, haleluya. Walimwacha kisimani, walimwacha Bethzatha, akawakuta ibadani. Ni maombi yangu kwa Bwana, waliokuacha mahali, waliokuacha Bethzatha, siku moja mkutane Kariakoo katika jina la Yesu. Siku moja mkutane kwenye yadi ya magari, siku moja mkutane benki, umekamata cheki. Walikuacha Bethzatha ukakawia, lakini siku moja mkutane nao mahali, mkutane nao supermarket, mkutane nao Mlimani City, mkutane nao mahali walifikiria kwamba umekuacha, walifikiria kwamba umekwisha. Acha Bwana akutembelee, acha Bwana atembelee nyumba yako, acha Bwana atembelee watoto wako, acha Bwana atembelee biashara yako, acha Bwana atembelee Bethzatha yako. Mimi sijui naongea na nani hapa, yule ambaye amekawia. Sijui ninaongea na nani hapa ambaye amekawia kwa muda mrefu, unasubiria msaada kwa wanadamu, msaada umekosekana. Wale ambao unafikiri wangekusaidia wanakuja wao wanaondoka, wanakuja wao na shida zao, wanajichovya wanaondoka. Sijui naongea na nani hapa, lakini nakwambia neno moja: Yesu leo atembelee ndoa yako, Yesu leo atembelee biashara yako, Yesu leo atembelee kazi yako. Wako wapi hapa wanaosema Bwana tembelea nyumba yangu, tembelea kazi yangu, tembelea, tembelea? Haleluya! Kipawa unacho, tatizo umemsubiria mtu akutie birika, na shida kwamba unayemsubiria mwenyewe hilo birika mwenyewe analitamani. Nafasi zikitoka, anamtoa ndugu yake kijijini, mtoto mjomba wake, anamdumbukiza.
Wewe unakaa unasubiri, nilimwambia nishamtumia vyeti vyangu kopi. Sikia nikwambie, hizo kopi hata hajawahi hata kudownload, yani hata hajaziprint bado, ziko kule kule ulikomtumia, amekusahau. Unaelewa sasa? Yaani unaweza kuwa unasubiria mwanadamu hayumo, namba yake ya simu ninayo, nimeshamwambia. Una uhakika? Una uhakika utakaa miaka 38 mahali utakaa miaka 38 mahali ukiwa una matumaini ya kumngojea mtu aje akutie birikani. Mwambie tu Bwana Yesu naomba nitembelee. Mwambie tu Bwana Yesu naomba nitembelee. Mwambie tu Bwana Yesu naomba nitembelee. Msaada wa wanadamu, msaada wa wanadamu ni kwa vile vilivyowazidi. Wanadamu wanaweza kusaidia kwa vile vilivyowazidi, lakini kama kuna nafasi alafu mwanae hana kazi, akutie birikani wewe, wake mgonjwa, utasubiri sana. Ni bora Yesu akutembelee. Yesu akutembelea hahitaji mwanadamu. Yesu akutembelea hauhitaji kuloana. Nasema hauhitaji kuloana. Japokuwa Bethzatha inataka mpaka uloane, Yesu akutembelea utapona bila kuloana, utainuka bila kuloana, utatembea bila kuloana. Kwa nini? Yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni maji ya uzima. Atakutambulisha hata usikojulikana, jina lako litasemwa hata usipojulikana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akutembelee, mwana wa Mungu. Yesu akutembelee, Yesu akutembelee hapo ulipolala. Yesu akutembelee. Utaolewa, utaolewa binti yangu, wala usijali, bila kuloana utatembea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utaolewa bila kuloana. Kuna mtu hajanielewa hapa. Narudia tena, utaolewa bila kuloana. Kazi utaipata bila rushwa, bila kuloana. Wanasema hapa mpaka uwe na lefa, hapa mpaka uwe na mtukati. Nakwambia hivi, sio kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, Yesu akitutembelea tunaweza kujitwika godoro bila kuloana, tunaweza kutembea bila kuloana. Walikuwa wamekaa hekaluni, jamaa kaingia na godoro mkavu mwili mzima, hajaloana popote. Wanamwambia, mbona haujaloana wewe, umeondokaje sasa? Anamwambia, amekuja yeye aliye maji yaliyo hai, sihitaji kuloana tena. Aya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 , ayayayayaya. Watakuuliza imekuwaje, ni nani amekutaja hapa? Utasema yuko yeye aonaye sirini, yuko yeye anayejua wanyonge, yuko yeye anayenuaga maskini, yuko yeye aliyemtambulisha Daudi, yuko yeye aliyemtambulisha Yusufu, yuko yeye aliyemjua Mariamu, aliyemjua Mariamu, aliyemjua Mariamu ya kwamba ni bikira. Yuko anayejua sirini. Amenitembelea, amenitembelea. Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Hata kama hauna uwezo, Bwana akutembelee. Na Bwana aikutembelea, uwe unajua au haujui, utajua tu. Mwezi wa sita malaika akatumwa kwenda kwa Mariamu bikira, akamwambia utazaa mtoto. Mbona mimi sijui mume? Imekwisha, umetembelewa, kujua utajua. Haleluya. Hatuhitaji uzoefu hapa. Hatuhitaji uzoefu hapa. Yaani, oh, uliwahi kufanya kazi wapi? Una uzoefu gani? Tupe CV zako. Hapana cha CV hapa. Hakuna cha uzoefu hapa. Bwana amenitembelea, mimba ikaingia. Oh, labda haujui, acha nikwambie. Mariamu alimzaa Yesu bila nesi, bila mkunga. Alikata kitovu mwenyewe. Akafunga kitovu mwenyewe. My God, my God, my God. Akamuosha Yesu mwenyewe. Kama kuna nepi alimfunga mwenyewe siku ya kwanza. Ni binti bikira, hajawahi kujifunza popote, hajawahi kuona kitovu kinakatwaje. Na ndio maana Mungu aliwatenga wanawake wote, akampeleka Yesu kwenye hori la ng'ombe, akampeleka Mariamu kwenye hori la ng'ombe. Anazaliwa, kuna ng'ombe wako pale. Yawezekana ng'ombe walimsaidia kumlamba, sijui, lakini nachojua ni kwamba Mariamu hakupata msaada wowote. Nakwambia Bwana akutembelea. Oh, Msaada utaupata kutoka kwake. Msaada utaupata kutoka kwake. Hauna mtu sijui, lakini Bwana atakusaidia. Hauna uzoefu sijui, lakini Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi hapa wanaosema Bwana, tembelea nyumba yangu, tembelea kazi yangu, tembelea kampuni yangu, hasara zimetuchosha. Haleluya! Naomba usimame tutembelewe na Bwana. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe siwezi, wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi mimi, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe
Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi,
mimi bila wewe
bila wewe Yesu siwezi,
siwezi, bila wewe Baba
bila wewe Yesu siwezi,
mimi bila wewe Baba
bila wewe Yesu
Yesu siwezi, bila wewe Baba
siwezi, bila wewe Yesu siwezi.
mimi Majaribu yanikutapo siwezi, ndugu na jamaa wanaponitenga siwezi, mateso yanisongapo mimi siwezi Baba, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe.
Bila wewe Yesu
Huu wimbo wako kwa Bwana, mwambie Bwana tu,
siwezi,
bila wewe Yesu,
bila wewe Yesu siwezi,
bila wewe Yesu, bila wewe,
bila wewe,
bila wewe Yesu,
siwezi,
bila wewe Yesu,
bila wewe Yesu siwezi,
bila wewe Yesu, bila wewe Baba,
bila wewe,
bila wewe Yesu wangu,